Alwi TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo siku nyingine tena katika kipindi kama hiki cha kukumbushana na kutoleana wasia na kuelekezana katika dini, kwa sababu dini ndio msingi wetu na ndio njia ya kutuelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, leo katika nasaha zangu nataka kuigusa jamii ambayo tunaishi nayo na sisi wenyewe ndiyo jamii, kwa sababu Uislamu katika mafunzo yake mengi umelenga jamii. Ndugu zangu, katika jamii ama mujtamai ambao tunaishi nao, ziko tabia nyingi nzuri na tabia mbaya, lakini moja katika tabia mbaya ambazo ziko katika jamii ni tabia ya watu ama baadhi ya watu kuwadharau na kuwafanyia maskhara na kuwakejeli watu wengine ambao huenda wakawa na hali fulani ambazo si nzuri za kuridhisha katika maisha. Mathalan, mtu akawa ana hali mbaya ya kimaisha, ni fukara, ama akawa ni mlemavu, ama akawa ana hali ya kutokuridhisha, labda amepoteza akili na mengineyo. Lakini kukawa na jamii nyingine inawadharau, kuwakejeli watu wale na kuwafanyia maskhara kwamba kwa nini, mbona wewe hali yako ni kama hiyo, mimi nina hali nzuri, mimi nina gari nzuri na nyumba nzuri. Sasa tabia kama hii iko katika jamii na tunaishi nayo, na huenda imefika pahali ikaonekana hizi ndizo hali za watu ambao wanazo, yani ni hali za watu ambao wana hali nzuri. Sasa kwa wao kufanya hivyo imefika pahali imeonekana ni sawa, lakini la hasha, si sawa. Sasa leo mimi nataka kumlenga huyu, kumfikishia ujumbe huyu, kumkumbusha huyu ndugu yangu ambaye yeye ana hiki kijitabia cha kuwafanyia maskhara, kuwakejeli wengine ama watu ambao wana hali ambazo huenda zikawa haziridhishi, huenda wakawa ni maskini, yeye akawa anawadharau, anawakejeli. Leo nataka kuzungumza na huyu mtu, kama yuko katika jamii yetu, hayuko basi hakosekani katika jamii inayotuzunguke na mujtamai. Ndugu yangu, leo nataka uchukue maneno haya, na popote utakaposikiliza maneno haya basi uyakamate kwa mikono miwili, huenda Mwenyezi Mungu akatuongoza mimi na wewe. Kwanza nataka nikwambie jambo moja ndugu yangu, nakwambia ya akhi alkarim, ewe ndugu yangu mtukufu, la taskhar wala tahza binnas, usiwakejeli watu, usiwadharau watu, usiwafanyie watu maskhara, watu ambao hali zao huenda ni duni, ama watu ambao wana mapungufu fulani, basi wewe ukawafanyie maskhara, usiwafanyie hivyo. Kwa nini? Kwa sababu fala ta'lam kaifa sayakunu haluka ghadan, kwa sababu hujui wewe kesho hali yako itakuwaje, hujui wewe kesho utamkaje. Leo utamcheka mtu kwa ufukara wake, utamfanyia maskhara mtu kwa ufukara wake, wajuaje wewe kesho utamka na utajiri huo huo ulionao? Wajuaje kwamba wewe kesho utaamka hali ya kuwa na viungo vyako vyote viko salama, ilhali umemcheka, umemfanyia maskhara ndugu yako ambaye huenda ni kipofu, huenda ni mlemavu. Hakupenda yeye kuwa katika hali kama ile, hakupenda yeye kuwa katika hali kama ile, achekwe, afanywe maskhara na wewe, lakini bila kutaamal wewe ukamfanyia maskhara. Sasa kwa sababu ndugu yangu nakutakia kheri, nakwambia huwezi jua hali yako ya kesho. Lakini pia nikukumbushe ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu ambaye si Muislamu, kwa sababu haya yote yako katika jamii zetu na jamii zetu zimebeba dini mbalimbali. Nataka nikukumbushe jambo moja kubwa sana.
Tunaambiwa wa kam mimman kanu aghniya fa asbahu fuqara, ni wangapi ambao walikuwa ni mafukara, walikuwa ni matajiri, walikuwa ni mafukara, lakini wakapambaukiwa hali ya kuwa ni matajiri. Wa kam mimman kanu al-aghniya fa asbahu fuqara, na ni wangapi katika watu ambao walipata kuwa ni matajiri wakawa ni mafukara baadaye. Ama ni wangapi ambao walikuwa huko siku za nyuma ama wakati fulani ni mafukara, kisha Mwenyezi Mungu akawapambausha hali ya kuwa ni matajiri. Leo wewe utajiona mtajiri ukamcheka mwenzio. Basi nataka uchukue mfano huu, na huku katika jamii yetu, katika mujitamai wetu, kuna watu walikuwa ni matajiri wakati fulani, lakini sasa hivi hali zao zimerudi kuwa chini. Na kuna watu ambao walikuwa ni mafukara, lakini sasa hizi ni matajiri. Huyu unayemcheka huenda kesho akawa tajiri na wewe ukawa maskini. Huyu ambaye ni mlemavu leo unamfanyia maskhara, unamfanyia kejeli, huenda Mwenyezi Mungu na wewe kesho akakuamsha hali ya kuwa na wewe pia una ulemavu, ama wewe pia ni kipofu, ama wewe pia una hali, na inawezekana hali ile ikawa ni nzito zaidi kushinda hali ya yule. Lakini mwisho ni kukumbusha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno adhimu kabisa ambayo kikaa Muislamu ama ndugu yangu unayenisikiliza, basi maneno haya yatakukumbusha mbali. Mwenyezi Mungu asema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas. Wa tilka al-ayyam, na hayo masiku ambayo yamewapitikia wenzenu, hayo masiku ambayo yamewapitikia wenzenu, masiku ambayo ama wakati ambao umempitikia mwenzako mpaka akawa na hali kama ile, amekuwa fukara, wakati huo umempitikia amekuwa ni maskini, wakati huo umempitikia amekuwa ni mlemavu. Sasa Mungu asema wa tilka al-ayyam, na hayo masiku yaliyowapitikia wenzenu, nudawiluha, tunayaswarifu hayo masiku, tunayabadilisha, tunayageuza baina nas, katikati ya watu. Leo ni huyu, kesho na hayo masiku Mungu atayaswarifu, yatakuwa kwako. Leo unamfanyia maskhara mwenzio kwa sababu ana hali ngumu. Leo unamfanyia maskhara mwenzio kwa sababu tu ni mlemavu. Leo unamfanyia maskhara na unamkejeli mwenzio kwa sababu tu mwenzako yule labda ni fukara. Mwenyezi Mungu anasema nudawiluha baina nnas, wakati kama huo, masiku kama hayo, basi na sisi huwa tunayaswarifu katika kwa watu wengine. Kwa hiyo huenda na wewe leo ukamfanyia mwenzako hayo, ukamkejeli, ukamfanyia maskhara, kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayaswarifu masiku yale yakawa kwako. Leo umemfanyia maskhara mwenzio kwa sababu ana majonzi, hana furaha, yuko katika hali ambayo hairidhishi, ukamfanyia maskhara, Mwenyezi Mungu kesho na yeye atayaswarifu masiku yale na wewe utakuwa katika hali kama ile. Haya ndo maneno Mwenyezi Mungu matukufu akitukumbusha. Ewe ndugu yangu, chukua maneno haya uyafanyie kazi, usiwakejeli wenzako, usiwafanyie maskhara wenzako, kwa sababu hata yeye hapendi. Na kesho je, na wewe unapenda ukiwa na hali kama aliyokuwa nayo mwenzio, na wewe ufanyiwe maskhara, na wewe ukejeliwe? La hasha. Wanadamu tulivyoumbwa tuwapenda mazuri, hatupendi mabaya. Hivyo basi usimfanyie maskhara mwenzio na usimkejeli mwenzio. Na ujumbe wangu huu uende kwako wewe Muislamu ama ndugu yangu unayenisikiliza, ambaye huenda una tabia hii, basi Mwenyezi Mungu akuongoze na aniongoze na mimi, na atujalie sote tuwe ni minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alwi TV.